Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Amantu billahi wa kafartu biljibti wat taghut wastamsaktu bil urwati alwuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastaghithuhu wa nastajiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Na'udhu bika Allahumma min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma la tu'adhibna bidhunubina wa la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna wa la tukhzina yawma al-qiyamah. Allahumma la tu'amilna bima yaliqu bina fa innana al-mudhnibuna al-'asun al-mukhti'un wa 'amilna bima taliqu bina fa innaka jawadun karimun raufun rahimun ghafurun halimun. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Na'udhu bika Allahumma ala an nakuna min ashabin nar ya Rabb. Allahumma ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. 'Allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham. Allahumma dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Man ahaqqu bi ta'ati 'ala ar-rajuli wal mar'ati minan nas. Sahihi? Tukiendelea na kitabu chetu hichi Al-Firdaus Jannatul Mar'ati Muslima, pepo ya Firdaus ndio pepo ya mwanamke wa Kiislamu, lakini ikiwa atashikamana na taratibu sahihi za ndoa kama zilivyofundishwa katika mafundisho ya Uislamu. Darasa yetu iliyopita, miongoni mwa topic tulizozungumzia, tulizungumzia sana jambo la mwanamke kumfurahisha Mumewe. Sawa eh? Hata maneno ya mwisho tuliyomalizia, shekhe aliweka maneno na nasaha akasema, ayatuha almar'atu salihatun i'lami anna khaira an-nisa'i hiya allati tasurru zawjaha idha nadhara ilaiha, hakika ya mwanamke aliyekuwa mwanamke bora, mwanamke mzuri. Ina maana kinyume cha mzuri ni mwanamke mbaya. Hakika mwanamke mzuri ni yule ambaye tasurru zawjaha, anamfurahisha. Sawa eh? Tasurru zawjaha, anamfurahisha mumewe, idha nadhara ilaiha, pale mume anapomwangalia huyo mwanamke, basi mwanamke anamfurahisha mumewe. Hii nukta ni nukta muhimu sana, tunatakiwa washike sana wanawake hii sehemu. Hii nukta ni muhimu sana, washike sana. Maneno yamekuja tasurru zawjaha, sawa eh? Zauja imekuja mansubu, kwa maana hii ndiyo mafuulu, sawa. Tasurru fi'lun mudhari'i marfu'u litajarrudihi anin nawasibi wal jawazim. Tasurru, tasurru. Kwa hiyo neno tasurru, hichi kitendo hiki faili wake ni mraati au nisa, ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ndiye anayefanya hii kazi ya kumfurahisha, sio ingekuja tasurru zawjuha, ingelikuwa ni mwanamme mwenyewe akimtazama mkewe ufurahi mwenyewe tu, lakini haikuja hivyo, imekuja tasurru, inaonyesha kitendo hichi kinafanywa na mwanamke. Sasa mwanamke ana kazi ya kuhakikisha kwamba kila anapoangaliwa na mumewe anajifanya jambo la kumfurahisha. Hapa ndipo atamtibu huyu mwanamme. Mwanamme atakuwa mzima, mwanamme huyu atakuwa na nguvu, mwanamme huyu ataepukana na maradhi mengi ya kifamilia. Kuna maradhi ya kifamilia, maradhi haya yanasababishwa ama na mke au na mume. Kuna vitu vikikosekana, na vitu vyenyewe ni vidogo tu. Kimoja ni hiki, mwanamke na mwanamme pia na yeye anatakiwa akiangaliwa na mkewe, mwanamme amfurahishe mkewe, lakini na mwanamke yeye ndiyo zaidi. Huo ni wajibu wake, na hiyo ni katika haki ya ndoa. Sasa ikiwa kwa siku nzima kakuangalia mwanaume mara chungu mzima, hakuna hata mara moja aliyofurahi, maana yake wewe ni mwanamke mbaya, humo katika kundi la wanawake wema. Tuchukue hii point tuwe makini nayo sana. Ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, atabassumu fi wajhi akhika sadaqa, kutabasam katika uso wa mwenzio ni sadaka. Miongoni mwa vitu ambavyo vitafanya mwanamme afurahi ni kutabasamu kwa mkewe, atakapomwangalia akatabasamu. Tena akiongeza na vitu vingine vya kumfurahisha, basi atakuwa amefanya vizuri zaidi. Tabasamu ni dawa kubwa sana ambayo inakwenda kumtibu mwanamme mpaka stress, mpaka ubongo. Tutalalamika sana, sijui nguvu za kiume, sijui kienda mara moja sirudi, sijui, tutalalamika sana. Lakini ikiwa kikikosekana hiki kitu, we katafute unga wote utakaotumia, huwezi kupona. Wala msidanganywe na wauza unga huko mitaani. Kila mtu mwenye unga wake, mwenye unga wa mpinda hapo, mwenye unga changanya na mchanga, mwenye unga aliyechanganya na unga wa muhogo. Haya tu. Akishakuja akitangaza pale, magari mabovu yatapiga stata yenyewe, mnakusanyika, mnasema huyu jamaa unga wake nzuri, kumbe baada ya siku mbili hamna kitu. Tabassum. Madhal mwanamke hataki kukurekebisha, hataki kukuweka sawa, ukai hata utumie dawa gani. Allah, usijidanganye kabisa.
Suleiman bin Daudi alikuwa na wake 700 na suria 300. Wangapi hao? 1000. Hakuwa akitumia unga wala akitumia chochote. Wanawake wema automatically watakurekebisha wewe. Wanawake 700. Baadhi ya habari zinasema alikuwa na wake 300 na suria 700. Chakula chake mkahawa. Wewe una wake wawili, huna suria hata mmoja, hata mpata wapi suria? Na jihadi huendi. Unasema hakuna hasa suria, utanitoa wapi? Wanakushinda wawili, wanakushinda kwa sababu hawajui jinsi gani ya kukufanyia treatment, ya kukutibu. Unarudi huko barabarani, umekutana na vitu tofauti tofauti, unarudi unahisi kwamba sasa hivi nina hamu kubwa nikakutana na mke wangu. Ukifika fikra zote zimekufa. Unasema na shetani mie. Haya, tatizo nini? Na kitoka huko na mtamani mke wangu, lakini nikifika tu ndani ile fikra zote zinakuwa zimekufa. Zitaendelea wapi wakati huyu mwanamke mbaya? Unakutana naye uso umeharibika tayari, fikra zote zinakufa, ubongo unakwenda unasinyaa, mishipa ya fahamu inalala, mishipa ya izari kufanya kazi kwake inategemea mishipa ya ridai ya fahamu huku kwenye majula oblongata. Ikilala hii na kila kitu kimelala katika mwili wa mwanadamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haongopi wala habahatishi katika maneno yake, kwa sababu yeye hatamki tamki ovyo, anatamka kwa uhakika. Kwa hiyo tukikubali ni hivyo, tukikataa ni hivyo. Tunaelewana? Sasa tuchukue kwa makini sana hii point, twende tukaifanyie kazi, tuwaambie na wake zetu na wao waifanyie kazi. Kwa wale ambao wanahudhuria kwenye darsa ndo wanatusikia, itasikitisha sana kwamba wanahudhuria kwenye darsa alafu bado tunapata malalamiko kutoka kwa wanaume kwamba mke wangu hanifanyii hivi. Itakuwa hakuna maana. Hakuna kitu kibaya kama kusoma halafu uliyoyasoma ukayaacha nje, usiyafanyie kazi. Huwezi kufanikiwa na hata elimu hupati. Asema Rasulullah, man amila bima alima, atakayefanyia kazi yale aliyoyasoma, allamahu Allahu ma la ya'lam, Allah atamfundisha asiyoyajua. Ndio maana Allah akasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Allah kwa kuifanyia kazi elimu mlioisoma, Allah atakuzidishieni elimu. Si kila unayoyasikia mtu anasimama kuyasema kasoma, ni Allah mwenyewe ndo analeta hiyo habari. Sasa jua ya kwamba kama unahitaji kupata elimu ni kuyafanyia kazi yale ambayo unayasoma. Kitu muhimu sana, japo kimoja, nenda kafanyia kazi. Tena fanyia kazi kwa kujua hasa nimesoma, nafanyia kazi, nataraji malipo kutoka kwa Allah jalla jalla. Sawa eh? Topic yetu ya leo inaanza man ahaqu bitaa, nani anastahiki zaidi kutiiwa, ala rajuli, kutiiwa na mwanamme, wal mar'ati, na nani anastahiki kutiiwa zaidi na mwanamke, minan nasi, katika watu. Kuna mwanamke na mwanamme, kisha kuna na watu wengine. Sawa eh? Katika hawa watu wengine, hawa wanawake wawili, mwanamke mmoja na mwanamme mmoja waliooana, katika hawa watu waliobakia, mwanamme atakiwa amtii nani katika hawa, akiwemo na mkewe, na mwanamke anatakiwa amtii zaidi nani katika hawa, akiwemo na mumewe. Si tunaelewana hapo eh? An Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'dhamu nnasi haqqan ala almar'ati, mwenye haki kubwa zaidi haki hii iliyobebwa na mwanamke, anatakiwa mwanamke aitekeleze haki hii kwa mtu huyu. Wa mwanzo kutiiwa na mwanamke ni yupi? Zaujuha, mumewe. Mtu wa mwanzo kutiiwa na mwanamke ni mume wa mwanamke huyo, sawa eh? Wa a'dhamu nnasi haqqan ala rajuli, na mwenye haki kubwa zaidi katika watu kwa mwanamme, ummuhu, mama yake, sawa eh? Kwa hiyo wakiwa wameoana mwanamke na mwanamme, kila mmoja anatakiwa kujua mimi nastahiki kumtii zaidi nani, na mimi nastahiki kumtii zaidi nani. Zikigongana amri mbili, ya baba yangu na mume wangu, nani namtii zaidi? Na mwanamme na yeye zikigongana amri mbili, ya mke wangu na mama yangu, nani namtii zaidi? Mwanamke anatakiwa achukue amri ya mumewe, aache amri za watu wa dunia nzima, sawa eh? Na mwanamme atakiwa achukue amri ya mama yake, aache amri za watu wa dunia nzima. Wakati mwingine wanawake hufikiria kwamba hata kama kaolewa, basi yeye atakiwa amtii zaidi baba yake kuliko nani? Kuliko mume, au awatii zaidi watu wa familia yake kuliko mume. Sio sahihi. Au yeye mwanamke anataka atiiwe zaidi na mumewe kuliko mama yake. Na wanasema sasa, mimi hata hana habari na mie, ana habari na mama yake tu. Ndio mwanzo. Wewe una haki yako na mama yake ana haki yake, lakini haki ya mama ni kubwa zaidi kwa mtoto wake kuliko kwa mwana kwa mke. Tunafahamia eh? Na mama au baba anayo amri ya kumwambia mwanawe muache huyu mwanamke, na mwanamme anatakiwa kutii. Madhali yamepatikana sababu za msingi, kwa sababu wakati mwingine na wao wamama na wao na wazee hawatakiwi kuchupa mpaka eh? Wasiwe wamepewa nyanda wakachukua pima, ziwe zile sababu za kumwamrisha mtoto wao zina haki. Sawa. Twamuona Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wasalam alipokwenda kumtembelea mtoto wake Ismail, hakumkuta Ismail yuko katika jihad, anafanya kazi fi sabilillah, lakini kamkuta mkewe, akamuuliza, vipi mama, huyu mumeo? Akamwambia, mimi na mume nina mashaka tu, hayupo atiu fi sabilillah, yeye kila siku fi sabilillah. Ala, kumbe ndo kazi yake hiyo eh? Haya maisha yenu hapa vipi? Asi hatuna maisha, ndo hayupo atu mume fi sabilillah. Katuambie kaondoka hapa, kasema Allah ataleta, ndio maneno yao eh? Hata ukiondoka ukaacha kila kitu, kama atakuja mtu akamuuliza kwa kuwa uko fi sabilillah, basi majibu yake yatakuwa ni haya, hata uache kila kitu. Lakini ukiondoka ukaenda Canada, hata usiache kitu, akija mtu kumuuliza na yuko Canada tafuta maisha, atakusifu hata kama moja moja chochote, uko Canada. Shetani alivyokuwa hapendi ndoa, akamwambia basi akija mumeo nisalimie, lakini mwambie kwamba hichi kizingiti cha mlango wake ni kibovu, akitoe hiki kizingiti kingine. Mwambie kaja babu mmoja amwambia hivi. Ismail aliporudi akapewa salamu na mkewe. Baadaye akamuuliza, hakukuachia ujumbe wowote huyo mzee? Akamwambia, mimi kaniachia ujumbe lakini hata sielewi kwa kweli. Haya asemaje?
Sema ati kizingiti kibovu, ukitoweke kizingiti kingine. Mimi sijamuelewa. Akamwambia hujamuelewa. Mimi namuelewa. Huyo ni babangu Mzee Ibrahim, na ujumbe ananiambia we ufai ni kuacha, nishakuacha. Tafute mke mwingine nioe, toka, nishakuacha. Hakuna mazungumzo. Lakini narudia tena, huyu baba anapotoa hiyo amri, iwe anatoa amri akiwa ana sababu za msingi, na mama vile vile na yeye. Sawa. Wazee wanakuwa wanaona mbali sana na wanajua mambo mengi sana ambayo watoto wao wanakuwa hawayajui sana sana sana. Wazee inawezekana akimtizama tu mtu akajua huyu ni mtu wa design fulani, hafai kuwa mke wa mwanangu. Lakini wewe hujui, ushapenda tu. Kwa hiyo mwanamme aliyekuwa ameoa na aliyekuwa hajaoa, wa mwanzo kumtii ni mama yake, na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Kaulizwa nani wa kumpa haki zaidi ya Rasulullah? Kaambia ummuka, mama yako. Mara ya pili, na nani baadaye? Mama yako. Na nani baadaye? Mama yako. Mara tatu. Sasa unakwenda kumchezea huyu mtu eh? Hamalathu ummuhu wahnan ala wahni. Wewe umekuja kumkuta tukashapendeza sharobaro, kamshusha suruali tena ati kushampenda, akikuoa unataka kujiona kama kwamba umemuumba wewe. Nasema sitaki mume wangu. Sitaki mume wako. Tena hata mama yake hana thamani tena, ati kwa sababu wewe umeolewa. Asije kuja mama mkwe. Unafanya kila aina ya fitna aondoke. Wewe mke kweli? Ati wewe umekutana naye tukashapendeza. Huyu aliyemlea kina kimtia mikojo na vinyesi hana thamani tena sasa hivi. Una thamani wewe. Anasema ya kwamba a'dhamu nnasi haqqan 'ala almar'ati, mwenye haki zaidi kwa mwanamke kumtii zawjuha, mumewe, sio baba wala mama yake, ni mume. Wa a'dhamu nnas haqqan 'ala rajuli ummuhu, na mwenye haki zaidi ya kutiiwa na kwa mwanamme ni mama yake. Sharhul hadithi anasema a'dhamu nnasa haqqan 'ala almar'ati zawjuha ay dhu hadhin adhim, mwenye hadhi kubwa ala nnasi, kuliko watu wote, min qibali almar'ati, kwa upande wa mwanamke, zawjuha, mumewe. Mwenye hadhi kuliko watu wote duniani ni mumewe. Min abiha, kuliko baba yake, wa ummiha, na kuliko mama yake. Kwanza ni mume. Kwanza utii amri ya mume, kisha ndiyo utatii amri ya baba. Wa a'dhamu nnasi haqqan 'ala rajuli ummuhu ay dhu hadhin adhim, mwenye hadhi kubwa sana ala nnasi, kwa watu, min qibali rajuli, kwa upande wa mwanamme, ummuhu, ni mama yake, min zawjatihi, kuliko mkewe, wa abihi, na baba yake. Kwanza ni nani? Mama. Akimaliza mama anakuja nani? Baba. Akitoka baba ndio nani? Mke. Sawa. Kwa hiyo kama umekuja na mkoba, yupo mama na mke, unapeleka kwa nani? Kwa mama. Unapeleka kwa mama. Halafu mke ndiyo anyanyuke akampokee mama. Sio ananuna anainuka ingia ndani, hapana. Ainuke akampokee yule mama yake, na yeye akampokee sasa mama. Lakini kwa sasa hivi haya, nenda kwa mama yako, na matusi atakutukana. Nitakwambia nenda kwa mama yako. Mama ni mtu mkubwa. Wa hukia, imesimuliwa ya kwamba ukiambiwa hukia Mabni lil majhul manake ni kwamba uhakika wa hayo maneno kidogo ni mchache. Sasa tena usije ukauliza sahihi si sahihi. Ikiwa wewe ni mtu wa hadithi, ukiyasikia haya maneno tu basi hupati shida tena. Ukiwa huna elimu tena utapiga kelele. Wa hukia, imesimuliwa anna rajulan fi ahdi nabii alayhi salatu wasalam, hakika mtu mmoja katika zama za Mtume, kharaja ghaziyan, alitoka kwenda vitani kupigana. Fakala limraatihi, akasema huyu bwana kumwambia mkewe, la takhriji min hadha albait, mimi natoka, lakini usije ukatoka kwenye nyumba hii, sitaki utoke, hata arjia ilaiki, mpaka nirudi, usije ukatoka. Sawa. Basi ndo kashapewa amri, akabakia ndani. Famaridha abuha, akaumwa baba yake yule mwanamke. Mume kashatoka kwenda vitani, mke yuko ndani na kaambiwa asitoke, baba yake yule mwanamke akaumwa. Fa arsalat rasula ila rasulillahi, basi pakapelekwa mjumbe, kupelekwa kwa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Fa arsalat, yule mama aliyezuiwa na mumewe asitoke, alipopewa taarifa kwamba baba yake anaumwa, akapeleka mjumbe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuuliza ya kwamba je, mume wangu kanizuia nisitoke, nishapata taarifa baba yangu anaumwa, nifanyeje? Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema ati'i zawjak, mtii mumeo, usiende kwa babako. Baba anafanya nini? Anaumwa. Kwa sasa hivi hata ruhusa haombi. Na baibui pengine atavalia kinjia njia au pengine asivae. Tavaa mtandio kinjia njia na kilio hiyo safari. Ukija, mi babangu anaumwa, nikusubiri wewe. Ati baba yake ana nini? Anaumwa, hawezi kumsubiri mumewe. Mbio kashatoka, kashakwenda kwa baba yake. Mtume akamwambia yule mwanamke, mtii mumeo. Wakadha mraatan ba'da mraatin. Sawa eh? Ndio eh? Na wakala marratan wakadha marratan ba'da marrati, na iliendelea hivyo mara baada ya mara. Sawa? Anauliza, anaambiwa amtii nani? Mumewe. Fa ata'at zawjaha, mama yule akamtii mumewe. Walam yakhruj min albayt, hakutoka nyumbani kwake, kaendelea kubaki ndani. Baba anaugua. Famatat abuha, baba yake akafa sasa. Walam tarahu, hakumuona baba yake alipokufa. Fasabarat ala dhalika, akaendelea kusubiri ndani ya jambo hilo, hata rajaa zawjuha, mpaka akarudi mumewe, ilaiha, kwa mkewe. Hakwenda mazikoni, hakwenda kwenye ugonjwa mpaka baba kafa. Unakuwa mtu leo Huyu mtu eh? Kwa sababu sasa hivi watu hatutaki radhi za Allah. Tuna mambo yetu tu basi ya maisha. Dini yetu ni upuuzi, sio dini ile aliyoleta Allah. Dini yetu ni upuuzi. Dini yetu ni matamanio yetu. Ukimgusa ng'ombe, mimi kanizavo yule, au sio? Wewe kakuzaa ndio, lakini si alikutoa? Kama wewe una thamani kweli kwake yule, ilikuwaje kakutoa? Kama yeye ana thamani kweli kwake, kwa nini kakutoa akampa mtu asiyemjua?
Huyo ndo mwenye thamani kwa sasa. Amebeba dhima zote zile alizokuwa kabeba baba yako, sasa hivi anazo yeye. Yule sasa hivi hana dhima yoyote kwako. Kwa hiyo watu hawafanyi haya mambo kutafuta radhi za Allah jalla jalaluhu, wanafanya mambo kutafuta radhi za watu. Umemwona? Kaja nakwambia alia garagara, basi ndo kasharidhika yeye, hata kama Allah kamkasirikia, kasharidhika kwamba watu wamemuona kaja. Na ndio wengi tunavyofanya hizi amali, tunafanya hivyo. Wengi tunapofanya hizi amali tunafanya hivyo. Mtu anatoka anakwenda mazikoni, anakwambia hasa, anasema hasa, manake ndio hivyo tena, noma, uso kwa uso bwana, kama sijaenda mazikoni itakuwa mtihani, hata naenda angalau nikaonekane nitaondoa noma. Basi ataenda, akifika kweli, kwa kuwa kaenda kuondoa noma, atajipitisha pitisha pale, salama, tupo bwana, tu ili jambo la jamii bwana, lazima tushirikiane bwana, hata sijaenda kazini mie leo. Noma itaondoka, au sio? Lakini kwa Allah utakuwa huna kitu. Utasifiwa sana wewe, fulani bwana, kukifiliwa tu kashafika, au sio? Wanaondoa noma, kwa sababu noma itaondoka, lakini utakuwa una kitu. Zile kirati mbili alizozitaja Rasulullah utakuwa huna, kwa sababu wewe umekwenda kwenda kutafuta radhi za watu. Manibtagha ridwanu nas, atakayetafuta radhi za watu, faqad ridwanullah, anakosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usitake radhi za watu, taka radhi za Allah jalla jalaluhu. Angalia, nitakapofanya hichi nitapata radhi za Allah, fanya. Nitakapofanya hichi Allah atanikasirikia, usifanye. Unaelewana eh? Basi mama kajizuia mpaka baba yake amekufa, kajizuia, hakwenda mpaka mume karudi, akapewa taarifa, bwana, ulipotoka baba aliumwa na mpaka sasa hivi baba ameshafariki. Kwa kitendo hiki cha kumtii mumewe, akamuacha baba yake, kamtii mume, kamuacha baba yake. Fa auha Allahu ila nabii alayhi salatu wassalam, Allah alipeleka wahai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba faqad ghafara laha bi ta'ati zawjiha, huyu mama amesamehewa madhambi yote kwa kumtii mumewe. Na baadhi ya riwaya nyingine zikaja kwamba Allah amemsamehe na yule baba kwa sababu ya kitendo cha mtoto wake hiki cha kumtii mumewe. Unataka nini tena? Kwani wewe lengo lako kitu gani? Sikupata radhi za Allah? Ndio hizi tayari. Angefunga kilemba je? Akapiga na kanga ya tumbo, akapiga mbio akaenda zake. Angelaaniwa yeye, angelaaniwa na babake. Ukitaka kufanya kheri, usiangalie macho ya watu, wala usiangalie maneno ya watu, usiogope maneno ya watu. Fanya kheri kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. We chochote utakachokifanya watu watakusema tu. Jitahidi utakavyojitahidi, watu watakusema tu. Juha alimwambia mtoto wake, akamwambia, mwanangu, nakuhusia, ukitaka kufanya jambo wewe fanya tu, usitafute radhi za watu wala usitake kuridhiwa na watu. Wewe jambo kishakuwa unamridhisha Allah, fanya tu. Mtoto akamwambia baba yake, ukifanya zuri watu watakusifu tu bwana, na ukifanya baya bwana utakuwa wewe mbaya. Anamwambia unaweza ukafanya hilo zuri na watu wasikusifu, wewe fanya kwa ajili ya Allah. Akaambia ukitaka kulithibitisha hilo, hebu njoo. Akamchukua akamwambia, chukua huyo punda. Akamtoa punda, wakapandia kwenda safari. Walipofika njiani kwa kutia watu wasema, hii mijitu ya siku hizi bwana haina huruma, kipunda kile wapandia watu wawili. Akamwambia mtoto wake, unawasikia hao eh? Sema yeye nawasikia. Wanafanyaje? Hao wanatulaumu. Haya, we shuka, napanda mimi baba yako. Akashuka yule mtoto anatembea kwa miguu, baba mtu yuko juu ya punda. Walipofika njiani wakawakutia wengine, wasema he, Ama mizee mingine michawi, hata huruma haina. Yeye kapanda punda, mtoto wake anatembea kwa miguu. Akamuuliza, nao umewasikia? Sema yeye nimewasikia. Haya, nifanyeje? Panda wewe, mimi nitatembea kwa miguu. Mtoto mtu akatembea, akapanda juu ya punda, baba mtu katembea kwa miguu. Mwefika njiani wamewakutia wengine, sema hii mitoto ya siku hizi haina adabu. Kwa sababu punda wake babake anamtembeza kwa miguu. Akamuuliza, haya, unasema tufanyeje sisi? Kama basi wote tutembee kwa miguu na punda atembee peke yake. Wametembea wote kwa miguu, punda anatembea peke yake. Wamefika njiani wamewakutia wengine, nasema alijununu fununu, ama mwendawazimu na njia nyingi kweli. Punda wanaye wanatembea kwa miguu. Huwezi kuwaridhisha watu. Shehe wangu hapa ananiambia kwamba walikubaliana, nasema wambebe, tumbebe basi bora. Sasa si ndio tatukanwa zaidi. Watu hawatoridhika na wewe tu, na kila ukijitahidi kuwafanyia mazuri, basi malipo yako wewe ni kudharauliwa na matusi. Hayo ndio malipo yako. Na ukiona hujatukanwa, hujalipwa bado, hujalipwa bado. Tunaelewana eh? Hebu tufanye marekebisho. Nasiha. Ayatuha almar'atu saliha, mwanamke mwema ambaye unahitaji kuwa mwema uende janna, ilami, tambua ya kwamba anna ta'ata zawjin muqaddamun ala ta'ati al-abi wal ummi, kumtii mume ndiyo kwa kwanza, ndiyo kunakotangulizwa ala ta'ati al-abi, kuliko kumtii baba, wal ummi, na mama. Maa anna Allah, pamoja na kwamba Allah qarana, ameambatanisha shukrahu, shukurani yake ya kumshukuru yeye, bishukuril walidaini, na kuwashukuru wazazi wawili. Allah ameambatanisha. Jamani, Allah kuna amali anakuwa anaziambatanisha na amali nyingine. Kwa mfano kama kule akisema wayuqimuna salata wayutuna zakata. Tunaelewana eh? Hizi zinaitwa amali ambazo zimekuwa ni mukarram, zimeambatanishwa. Wanasema watu wa sheria kwamba la yuqbalu ahadun min ghairi akhirin, haikubaliwi moja ukifanya ukaacha nyingine, haikubaliwi. Ukiswali ukaacha kutoa zaka na swala yako nayo haikubaliwi. Ukitoa zaka ukaacha kuswali na zaka yako nayo haikubaliwi. Tunafahamiana eh? Sasa na Allah ameambatanisha shukurani yake yeye, akaambatanisha na shukurani ya wazee wawili. Waqala, akasema wawasaina al-insana biwalidayhi, sawa eh? Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain, kwa kuwa amebebwa, tumemuhusia mwanadamu, tena imekuja kwa usia. Wanasema watu wa sheria kwamba Allah akisema, akitoa usia, akisema nimehusia, usia una nguvu kuliko akitoa amri. Sawa eh? Akitoa usia Allah, ule usia unakuwa na nguvu kuliko akitoa amri. Amri huwa ni ndogo kuliko akitoa usia. Kwa hiyo ukiona maneno yamekuja kwa usia, wa wasaina insana, sawa, au wa wasaina kama alivyosema katika mirathi kule, lidhakari mithlu hadhi lunthayain, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Kuna uzito mkubwa sana wa Allah akisema akatumia neno usia. Kwa hiyo hapa napo kausia. Kwa hiyo hii amri ni amri iliyokuwa nzito sana, lakini pamoja na uzito uliokuwemo ndani ya amri hii, basi imekuja imetolewa kwa huyu aliyehusiwa, imepelekwa kwa mtu mwingine, ujue ya kwamba ile jambo ni zito. Sawa eh? Wawasaina, tumemuhusia al-insana, mwanadamu, biwalidaihi, kwa wazazi wake, awe makini nao sana, awe makini nao sana. Na huyo mwanamke na wanaume Huko kutii kwa wazazi na kujifanya kwamba ndio wapenda wazazi ni hivyo akiwa kwenye ndoa, lakini alipokuwa kwao wale walikuwa wazee wake hawana thamani, akiwatolea jeuri wala hawatii, hawatii. Lakini kwa sababu sasa hivi shetani kamkalia kwenye uso, shetani hapendi ndoa, anapenda zinaa, basi ndio anampelekesha ajidai kwamba atii wazee wake, kumbe hana lolote. Alipokuwekwa akiwatukana, akiwatolea maneno tena makali makali, wala alikuwa hawatii. Sasa kashakuwa kwenye ndoa, ndio atakajifanya kwamba ndo anawatii wazee wake. Lengo na madhumuni ni kuvuruga ndoa tu, hana jingine. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahni, kwa sababu mama yake kambeba shida juu ya shida. Wafisaluhu fi amain, kisha kamlea miaka miwili kwenye mapaja yake. Jamani, mimba ina hatari eh? Mpaka mama anafikia mahala anakata tamaa, kama hajaipata huenda kwa kila ustadhi apate, si ndio eh? Akishaipata sasa hiyo dhiki anayoikutana nayo hufikia mahala akatamani, hey, bora iwe basi. Na kweli ina shida, ina shida mpaka Allah akawapa ushahidi wanawake atakayekufa kwa ujauzito. Ujue kwamba hiyo kesi ni kesi kubwa. Huyo mtu si mtu wa maskhara, ni mtu wa kumtii sana. Lakini pamoja na yote haya imekwenda kuvuliwa taa ya huyu, amepewa mume. Ujue kwamba huyo mume pia na yeye ni mtu mkubwa zaidi. Ukifanya mchezo utaenda jahannam kwa mume. Ukifanya mchezo utaenda jahannam. Ikiwa ukubwa wote waliokuwa nao haki za wazee hawa, shida yote walioipata hii, kisha unaambiwa usiwatii hawa kwanza, mtii huyu, kisha huyu ukamdharau, unajitengenezea jahannamu ya makusudi. Ni hatari sana. Tumemuhusia anishkuru li, anishukuru mimi kwanza. Kumshukuru Allah maana yake ni kumwabudu. Kumwabudu tena kwa utaratibu anaoutaka. Hiyo ndio shukurani ya Allah. Ukimshukuru, umwabudu kwa utaratibu anaoutaka, kwa ibada alizokupa yeye, sio za kuzuliwa zuliwa mitaani. Tena uzifanye ibada hizo kwa utaratibu aliyokupa yeye. Sheria na hukumu uchukue kutoka kwake yeye. Taratibu za maisha uchukue kutoka kwake yeye, ni yeye tu. Waliwalidaik, na wazazi wako na wao uwashukuru vile vile, uwashukuru kwa kuwafanyia wema, kwa kuwatii. Ndio kuambatanisha kwenyewe, anishkuru li wa liwalidaik. Sawa eh? Huo ndio muambatano wenyewe kauweka hapo, kama alivyoambatanisha kule Allah anasema wattaqullaha wal arhama. Sawa eh? Na ametanguliza kwanza yeye kwa sababu gani? Asema ilayya almasir, kwangu ndo mtarudi. Kwa hiyo kwanza mimi, lakini usije ukawaacha wazazi wako. Aqul walidaini, aliyevunja haki za wazee wawili haingii janna. Abudu utakavyo abudu, wewe kuwa mtu wa sunna utakavyokuwa, madhal haki za wazee wako umevunja, jua wewe huingii janna. Kata kabisa tamaa ya kuingia janna. Hatari sana hawa watu hawa wazee wawili ni hatari sana. Ukifanya masiara utakwenda jahannam. Kwa bahati mbaya zaidi, kesi ya hawa watu inaanzia hapa duniani. Ulichomfanyia babako, ulichomfanyia mamako, hutakufa, ila watoto wako watakufanyia. Inaanza hapa, na ukikutana naye mbele ya Allah utaenda jahannam, huingii janna. Radhi za wazee wawili ni kitu muhimu sana, na sisi tunavyojua kwamba radhi za wazee wawili ni vile mtu akiwa hai, au sio eh?
Tena hapo utamwona mtu anahangaika, haondoki, babangu mgonjwa, au sio? Akishakufa siku ile akaenda akamzika, akirudi tena asema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, nishamstiri babangu, nishamuhitimisha. Hadi kashamuhitimisha. Nishamstiri babangu, kafa mapajani kwangu mimi, kwamba ile haki ndo hana tena. Wewe hujajua bado. Haki ya baba yako na mama yako itaondoka siku na we ukifa. Tunaelewana? Akishakufa haki iko pale pale, iko pale pale. Haki ya wakati ule ni kumwombea dua na kumtolea sadaka. Hizi ni haki zake, lazima. Tena kila swala ya fardhi, asema Rasulullah, atakayeswali swala ya fardhi mpaka akamaliza akaondoka akenda zake, hakuwaombea dua wazee wake wawili, amevunja haki za wale wawili. Kwa hiyo usilaumu maisha tu, inawezekana huna radhi, na radhi inawezekana umezikosa, babako kashakufa. Alipokuwa duniani ulimfanyia vizuri, lakini baada ya kufa umekosa radhi, babako alikuwa yuko akhera, anaomba huko akhera aliko. Sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kila ikifikia siku ya Alhamisi, maiti wale waliokuwa hawaombewi dua, hawatolewi sadaka, ishafika siku ya Alhamisi hutoka wakakaa barabarani kuomba, omba omba, mpaka atokee mtu aseme Allahumma ighfir mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Nasema alhamdulillah, nimepata angalau maji ya kunywa. Huyo anakwenda analala. Wewe mtoto mtu umefanya umekaa unafanya upumbavu tu, halafu nataka maisha yawe mazuri. Mpaka mfungo tatu, mcha Mungu sana huyo, mpaka mfungo tatu ndo anakuja ustadhi, ustadhi bwana, babangu nataka unisomee hitima. Mfungo tatu Mfungo tatu mpaka mfungo tatu, nisomee hitima ya babangu. Shilingi ngapi ustadhi? Kipindi hicho mimi babangu alikuwa ndo msoma hitima mkubwa, 1500 sijui. Basi alo juzu 30 kwa 1500. Juzu 30 hivyo uzisome 1000 na ile kwetu wote walikuwa wanakuja kwa babangu mimi. Basi kifika sikukuu ile maandazi tele, kila unapopita na maandazi, maandazi mkoba mpaka unajaa. Sheikh Juma, Sheikh Juma atiyahitimisha. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Babangu mimi alikuwa shehe mkubwa kwa kuhitimisha. Nafikia alikuwa anaijua. Na mimi nikafundishwa kuhitimisha. Daftari langu la kuhitimisha mpaka leo ninalo. Wewe njoo tu, lakini mimi hitima nasoma 300,000. 300,000. Ikifika mfungo tatu nyewe njoo tu 300,000. Kila mtu mmoja, sawa eh? Ukishanipa 300,000 sisomi chochote. Maana vitu vya ajabu kabisa. Vitu vya ajabu kabisa. Sadaka, tolee baba yako sadaka. Muombe dua. Allah ametufundisha dua nyepesi kabisa. Allahumma ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Katufundisha Allah mwenyewe. Nataka nini tena wewe? Mpaka ukaupumbazwe tena ala Fatima Zahra wa Jaafar bin Abi Talib sijui na nani Sisubiri mpaka mfungo tatu. Hawa ni wazee wako. Na vile kwamba baba yako umemfanyia tu kheri kisha ukenda ukajisifu, tayari umevunja haki za mzee. Sawa? Babangu mimi nimemstiri bwana, kafa mapajani kwangu, ushavunja haki za mzee na ushakosa radhi zake. Unajisifu kitu gani? Wewe alipokuwa akikufanyia alikuwa anajisifu? Tuache hivi vitu bwana, vifai. Kila baada ya sala ya fardhi unatakiwa muombe dua mzee wako. Ikiwezekana unajua kusoma Kiarabu kwenye tashahudi, tahiyatu ya mwisho ile, hakikisha hukutoa salamu ila umemwombea dua mzazi wako. Ni muhimu sana. Sawa eh? Kwa hiyo uwashukuru wazee wako pamoja na yote haya yaliyokuwa yameandikwa hapa na umuhimu wote waliokuwa nao wazee, lakini wamenyang'anywa umuhimu huu baada tu ya mtoto wa kike kuolewa. Umuhimu huu umepelekwa kwa nani?
Kwa mume. Ujue ya kwamba huyo mtu ni muhimu sana. Wa ma hadha kulli, pamoja na yote haya, wa amthalihi, na mifano ya haya mengine aliyosema Allah. Qala ta'ala aidan, amesema Allah vile vile, fasalihatu, wanawake wema, qanitatu, wanawake wanyenyekevu. Tunakumbuka kule mwanzo eh? Ni wepi hao? Wale wanaowatii nani? Waume zao. Pamoja na yote haya ya umuhimu wa baba na mama, pamoja na yote haya wanayofanya baba na mama, lakini Allah anakuja kuvua ule utukufu wa wazee, anamvalisha mume. Unatakiwa kujua mama kwamba huyo mtu sio mtu wa kawaida. Sawa eh? Wayambaghi lilmar'ati, yatakiwa kwa mwanamke an tutia zawjaha, kumtii mumewe, wa abawaiha, na wazazi wake, jamia wote, wataalam, lakini ajue ya kwamba anna zawjaha, mumewe, jannatuha, ndiyo pepo yake, wa naruha, na ndiyo moto wake. Sio baba. Baba itarudi taa siku huyu mume akikurudisha kwenye mikono ya baba, akasema baba, ulinipa huyu mtu nikaoa, nimekaa naye, lakini nimefikia mahala imeshindikana, basi sasa hivi namrudisha katika mikono yake. Pale inaendelea. Sawa. Siku akitokea mwingine akaja akamuoa tena, inaondoka tena, inahamia kwa yule aliyemuoa. Sawa eh? Kwa hiyo ana haki ya mwanamke kumtii baba yake na mama yake, lakini taa, kutii kwa mume kunatangulizwa kwanza kuliko wawili hao. Na mwanamme, na sisi tujue jamani ya kwamba sio kwa sababu wewe umekwenda kuoa tena yule mwanamke hana haki tena katika familia yake. Haki anazo, sawa, kwa sababu yule ni mwanafamilia. Kwa kuwa ni mwanafamilia, familia ina mambo yake, familia ina heshima zake. Sio sababu kwa kuwa umeoa wewe tena ndio basi tena. Hicho kitu hakikubaliki kisheria. Huyu lazima aende kwa familia yake, na lazima taratibu za familia zitekelezwe kwa mujibu wa sheria. Familia wana mambo yao, wanakuwa na shughuli zao, wanapigishana michango, si ndio eh? Wewe na wewe mwanaume kushakuwa mwanafamilia, kwa hiyo lazima ushiriki kwenye mambo yale. Sasa wali anatakiwa kuwa makini tu, sio una jambo wampigia simu mwanao, bwana mwambie mumeo kuna hivi hivi. Wewe yule mwanao mpigie simu mwenyewe, umwambie baba, huku kuna 1 2 3, kwa hiyo tunaomba uje. Anawahi atakuja yeye, hawahi atamtuma yule mwenziwe. Tunafahamiana eh? Sio unaamua tu kwa kuwa wewe ubaba, kuna kikao cha familia unampigia simu mwanao aje kwenye kikao. Kama ni mke wangu mie haji. Haji popote. Nimepigiwa simu nyumbani unakaa unaambia wendi. Hapo. Ikiwa kuna kikao kweli hasa nitaambiwa mimi, sio wewe. Mimi ndo mwana wao kwa sasa, sio wewe. Niambiwe mimi. Kama kuna taarifa yote nipewe mimi, sio wewe. Tunaelewana eh? Kwa hiyo tunatakiwa tujue na sisi Allah amesema katika Qur'ani kwamba wattaqullaha wal arhama, muogope Allah na ukoo. Ulipokwenda kuoa uliwakuta watu na familia yao na mambo yao. Kwa hiyo isije ikakatika familia ile kwa sababu wewe umefanya nini? Umeoa. Hicho kitu sio sahihi hata kidogo. Lakini pia na familia nayo ijue ya kwamba imeshamuozesha ndugu yao. Kwa hiyo kwa sasa hivi amri ziko kwa mume. Kwa hiyo wachunge vitu vyote hivi. Kila mmoja akisimama kwenye mipaka yake, jamii itaenda vizuri. Lakini kila mmoja akiona mimi ndo zaidi, jamii haitaenda. Jamii haitaenda, itaharibika tu. Kwa hiyo tujitahidi kila mmoja asimame kwenye mipaka yake. Tahrim al-khuda'ati lilmar'ati an zawjiha.
Turejea hapo kwanza hapo. Wakala Jibril alayhi salam.
Wakala Jibril. Na wakala Jibril alayhi salam, Jibril alisema bauda, amewekwa mbali. Naam.
Bauda, amewekwa mbali sana. Man, mtu ambaye adraka abawaihi, amewawahi wazee wake, alkibaru, wazee washakuwa wakubwa, au ahadahuma, au amemwahi mmoja tu, falam yadkhulahu aljanna, kisha wazee hawa wasimuingize janna, huyu amewekwa mbali na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wazee wawili lazima wakuingize nini? Wakuingize wapi? Janna. Na mume kwa mwanamke lazima mume amuingize mkewe wapi? Janna. Ikiwa mume hakumuingiza mkewe janna, huyo mwanamke kaekwa mbali na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo aliyekuwa amewadiriki wazee wawili kisha asiingie janna, huyo amedhalilika. Katika riwaya nyingine anasema Rasulullah, raghima anfun, amedhalilika. Thumma raghima anfun man adraka abawaihi wa lam yadkhulil janna, kawadiriki wazee wake wakiwa watu wazima kisha hakuingia janna. Natakiwa kuingia janna shekhe, ukiwadiriki wazee wako washakuwa watu wazima, lakini kuna shughuli mpaka ukiingia huko janna. Wala usije ukajidanganya kwamba babako akupenda sana, nasema mimi narazi babangu ananipenda na niombea dua. Allah haangalia hayo. Allah anaangalia utendaji wako unaoutenda kwa huyo mzee. Hata kuombe na madua, ikiwa kumfanyia haki Allah hakubali. Maana anaotoa radhi si baba, anaotoa radhi ni Allah. Zile radhi sio radhi tunavyojua sisi, ni adabu. Anaitia adabu ni Allah, baada ya kuona umeshindwa kusimamia majukumu yako vizuri, Allah anakutia adabu. Sawa. Kuna masharti mengi na kuna mambo mazito. Allah amefika kusema kwamba asiwatukane, asiwapige, asiwadhalilishe, asifanye hivi, asifanye hivi, asifanye hivi. Mwisho mwisho akasema wala takullahuma ufi. Usije ukasema hata ile ufi. Unajua nini ufi? Wanavyuoni wametafsiri ufi sijui ni mtu kufanya sawa eh? Wengine wakasema sijui, kila mmoja akasema vyake. Mimi baba yangu alikuwa akiniambia hivi, ufi ni kukimwa. Mnajua kukimwa? Hamjui nyewe, mjakaa na wazee. Kukimwa. Kukimwa ni kitu ambacho kinakuwa hakitamkwi na mdomo. Sawa eh? Kwa mfano, umeitwa, baba anakuita, we Juma, au sio? Lakini ndio kwenye drafti na kushampa mtu mmoja tatu waingia kingi, sio ndio eh? We Juma, au kama ni mtoto wa kike bado kidogo tu chupa kujaa, si ndio eh? We Fatuma, basi anajifanya kama hajasikia. Hii ndio kukimwa. Anatoka baba anakuona anakuita we Juma, anakuita ndio unisikii. Na unaendelea eh? Na akikupa mgongo unakimwa. Unajua kukimwa ni vipi? Akikupa mgongo unafanya. Baba alikuwa akinitolea mfano huo. Yaani hujasema lakini umenuna kwa kutumia kiwiliwili. Alikuwa ameakinita, nikifika tu pale mbele yake ananiambia kushakimwa. Kushakimwa tayari. Si unajua tena unacheza mpira wakati mwingine wewe. Unacheza mpira kushatia goli, unataka shangilia unaitwa fulani. Fala taqul lahuma ufin kalmatin asgharin min alkalam, ni neno dogo dogo sana katika maneno. Wengine wanasema hivyo, na vinginevyo na vinginevyo. Ni kazi mpaka kuingia janna. Tuwaombee sana dua wazee. Sasa hivi wale ambao wameshawazika wazee wao wawaombee sana dua. Inawezekana pengine walishindwa kutekeleza majukumu kwa vile walitakiwa. Ni topic kubwa sana hiyo. Sawa eh? Twende. Tahrimu alkhudaa lilmar'ati an zawjiha, uharamu wa mwanamke kumfanyia khadaa mumewe ni haramu. Kama tuache semeni eh? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, laisa minna, si katika umati wangu, simtambui. Sawa eh? Man khabbaba imra'atan ala zawjiha, au abdan ala sayyidihi. Man khabbaba imra'ata ala zawjiha. Sijui sisi tunayo dini au vipi? Hatuna. Asema Rasulullah, huyu si katika umati wangu wala simtambui. Man khabbaba. Khabbaba ni mtu kuja nyumbani kwako, akifika akamwambia mkeo, akiwa ni mwanamke, akiwa ni mwanamume, akaja akamtia aibu mume. Mtu kaja nyumbani kwako akamkuta mkeo, kisha akakutia aibu wewe mbele ya yule mke. Au umekwenda kwa bosi aliyemiliki mtumwa, ukifika umekwenda kwa mtumwa aliyemiliki yule bosi aliyemilikiwa, kisha ukamwambia yule mtumwa kwamba bosi wako hivi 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 hivi, au ukamwambia mwanamke mumeo hivi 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 hivi. Tunaelewana? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema huyu simtambui. Na ziko riwaya nyingi ambazo zimekuja kumlaumu sana huyu mtu mwenye kutia fitna kwenye ndoa. Nikwambie nini? Unazo habari kama mumeo kaoa? Mtu mwingine hajawahi kwenda kwenye nyumba ya mtu hata siku moja, lakini kwa kuwa kasikia mume wa mtu fulani kaoa, afunga safari anakwenda. Nasikia kana hapo mumeo. We mwanamke, we shetani we, malengo yako nini? Mimi nakufundisheni, sijui kama nitakuona wafundisha vibaya mtasema Maana na mimi pia ni binadamu. Nakufundisha hivi, akija mtu nyumbani kwako akaja akamtia maneno mkeo kuhusu wewe, kisha mkeo uliporudi akareact kwa yale maneno, wewe mwambie hivi, toka nenda kwa huyo fulani, nenda. Au mwambie siku nyingine akija kukwambia haya maneno, huyo fulani akija akikwambia haya maneno, mwambie akushauri. Akishakupa haya maneno yote haya, kisha mwambie haya basi nishauri, nifanye nini? Akushauri huyu kwa kuwa katoka huko mpaka kaja kukupa maneno yote haya, huyu anakupenda na ushauri mzuri, hebu muombe ushauri akushauri. Au mwambie kwamba bwana, inaonekana we ni mtu mzuri sana na unanipenda sana, ndio maana umetoka huko kuja kuniambia maneno na aibu za mume wangu, basi nchukua weye mkakae kwako, una haramu wewe. Mtume kashasema si katika ummati Muhammad. Haya nani kama si mwana haramu? Wewe ukishasema wewe si mwanangu, huwa nani huyu? Si mwana haramu. Tena wengine wanaume vo anatoka kwa mume unamkuta hivi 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 hivi. Makali kidogo eh? Wakati mwingine inabidi mtastahimili. Rasulullah asema huyu simtambui, hayumo katika umati wangu, amemkataa. Ataenda wapi? Na watu wa zama hizi wote wanamtegemea nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah hatakufungulia kama hujaenda nyuma ya nani? Ya mtume. Ashakukataa. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Hata kama umemuona huyo mwanamme na hizo kasoro, hukutakiwa kwenda kwa mkewe kwenda kumwambia haya maneno. Bora umfate huyu mwanamme ukamwambie, kwa nini unafanya hivi wewe? Na wewe una mke, Tena mwambie sasa, siku nyingine nikikukuta katika mazingira nitakwenda mwambia mkeo. Hata kama hutamwambia, lakini mwambie nitakwenda mwambia mkeo. Ataona habari zikifika nyumbani itakuwa noma, si ndio eh? Atajirekebisha. Lakini unatoka moja kwa moja unakwenda unajua huyu mwanamke atareact kiasi gani, atabeba vipi akianguka akizimia. Unajua mwanamke huyo anampenda vipi mumewe akianguka akiazimia. Ndio maana Mtume akamkataa, kwa sababu ni mtu hatari, ni fitina, ni fatani na mami. Anaweza akaifitinisha ndoa na akaiua mara moja. Pengine huyo mwanaume kenda kuoa huko, kenda kuoa kisiri siri, mke wangu sitaki ajue, maana huyu akijua itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Inafaa kuoa siri eh? Inafaa sana tena, hasa kwa wanawake wa sasa hivi inafaa zaidi eh. Wakati mwingine unaoa mwanamke ukija nyumbani anakuchoma kisu anakuua kwa sababu umeoa, au hawajauliwa watu, anakutia maji ya moto, anachukua nguo zote anachoma moto. Bora ufiche kwanza kidogo, mpaka baadaye utamwambia, kwani mke wangu nikikwambia na mwezi wa 6 sasa hivi na mke wa pili, utaamini kweli? Haamini, kwa sababu kule hujalala zamu, kisha anaona hata tikiti halijapungua, apelekewa lile lizima. Maana ndio kinachowasumbua. Napelekewa tikiti zima halafu nitaletewa ubale. Hilo tu. Kitoweo leo nitakuwa sipati ngisi wale wazuri wazuri nitapele. Wanasumbuliwa na uroho na roho mbaya. Ona chingine, si mapenzi chochote. Na ukitaka kujua kwamba wa roho na wachoyo, mwambie hivi, mke wangu mimi ndaoa, lakini nyumba hii nakuandikia yako, na ile ya bububu yako, na ile ya kiembe samaki yako, na ile ya fuoni yako, vitu vyote nakupa wewe. Atakwambia kawe upesi upesi. Mwambie hivyo, tazame kama atakuruhusu. Haraka kaoe wanne, na gari yako na vitu vyote mke wangu vyako wewe, mimi ndaoa tu, nitakao niruhusu tu. Atakwambia kaoe wanne. Hawana mapenzi, roho mbaya. Haya basi. Taibu. Taibu. Hii tabia moja mbaya sana. Huyu ni fatani anaitwa, na mami, anabeba sifa zote mbili. Unakwenda kutia fitina kwenye ndoa ya watu maksudi, kuivunja. Unapendelea wewe, unaona raha ukisikia usiku watu wanashikana mashati, wanagombana, wananyukuana, wewe unaona raha. Hatari sana. Tufanye marekebisho kidogo. Anasema laisa minna, si katika umati wangu, mtu huyu simtambui. Nani huyo? Man khabbaba mraata, yule aliyekwenda kumtia maneno mwanamke ala zaujiha, dhidi ya mumewe. Mumeo hivi, mumeo tapeli, mumeo mwizi, mumeo ana wanawake chungu mzima, nasikia mumeo kaoa, nasikia mumeo apita kina akikuchenjebua, akikusema, asema huna mpango wote. Kuna watu wanafanya hivyo. Maana tunatofautiana jamani, eh? Kuna watu ile kutia fitna wana taaluma, tena wana taaluma ya fitna hatari. Kuna mwingine anakwenda kutia fitna pahali kwanza yualia, analia kabisa, kilio kikubwa. Hayo unasemaje? Ah, nasikitika sana. Mumpato nani ninyi kumwozesha mweneno yule, mwenda muangamiza mtoto, kashaangamia yule. Siku ya pili ukienda ambapo tutakujibu baba, eh? Mtu kashakuandalia. Tena kuna mke hapo. Tufanye marekebisho bwana. Hii ni aibu, ni aibu na ni tabia mbaya sana. Man khabbaba imra'atan ala zawjiha, aliyekwenda kutia aibu, kutia maneno mwanamke dhidi ya mumewe, au abdan ala sayyidihi, au kumtia maneno mtumwa dhidi ya bwana wake. Huyu anamkataa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sharhul hadithi anasema laisa minna, si katika sisi. Nini maana yake? Ai min atba'ina, si katika wafuasi wetu. Wewe si katika ummati Muhammadi. Utaingia umma gani? Ndio ile tukasema mwana haramu. Si katika umati wangu huyu. Man khabbaba ai man khadaa wa afsada, Yule aliyekwenda kumtia akafisidi akamtia khadaa, wa afsada mra'atan ala zawjiha, mwanamke dhidi ya mumewe, ai bi an yadhkura masawi ya zawji inda mraatihi, kwenda kutaja mabaya ya mume mbele ya mkewe, huyu si katika umati wangu. Au mahasin ajnabi, au akenda akataja mema ya mwanamme mwingine, kenda kutaja mema ya mwanamme mwingine, anafika na pale anambia, ah, wewe umeolewa na huyu, kuna kijana pale, kijana mzuri, kijana hodari, kijana ana pesa, kijana hivi, mkuja kuolewa na huyu. Mtu wenyewe hajulikani nyuma wala mbele, huyu hana kitu, hahe ohe, ustadhi kazi yake kubebesha vitabu tu, kwa nini usiolewe na fulani? Anakwenda kutaja mema ya mwanamme mwingine, au mwanamke mwenyewe akawa anataja mema ya mwanamme mwingine mbele ya mumewe, au pengine aliolewa basi ikawa anayataja yale akifanywa na mumewe mbele ya mumewe aliyekuwa naye. Wote wanaingia hapa, si katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi mume wangu alikuwa akinifanyia hivi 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 hivi, pengine alikuwa akipigwa kama punda. Au abadan ay afsadahu, kenda kumfisidi yule mtumwa, ala sayyidihi bi ayi nawi min alifsadi, wa aina yoyote aliyokuwa ameifanya ya ufisadi, huyu si katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni katika mtu aliyekuwa ameangamia. Kama mtu anayo tabia hii, basi tufanye marekebisho, tufanye tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yeye anasamehe dhambi zote kwa yule ambaye atafanya tauba. Nafikiria tuache hapo, tutakuja kuondokea nasiha. Naam.
Kwanza hapa katika haki za wazazi kwamba inatakikana mtu afanye wema wazazi wake kwa wema, wakiwa hai, wakiwa washakufa, aendeleze. Sasa hapa kwa mfano alikosea mtu akiwa kwa wazazi wake mahali ashakufa. Sasa pale anaweza akafanya juhudi ya kuombea dua na kufanya mema na akavipata vile radhi.
Mimi hapo siwezi kusema, jitahidi tu, ajitahidi tu, Lakini siwezi kusema kwa sababu bwana wakishakufa na umewaudhi, wakishakufa tena hapa shekhe wangu, Allahu a'lam. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyosema ni kwamba atakayewadiriki, tumeona maneno yale, atakayewadiriki washakuwa watu wazima wote wawili au mmoja, kisha wasimuingize janna wakiwa wako hai. Wakishakufa ndo washakufa. Wakishakufa ikiwa uliwafanyia vizuri, sasa washakufa ndo unatakiwa ufanye nini? Uendeleze.
Kama mtu hakufa vizuri, kwa
Wakishakufa tena ajitahidi kuwaombea sana dua na kuomba Allah msamaha, kwa kuwa Allah anasamehe, basi atamsamehe, lakini ajijue kwamba ana hatari kubwa sana. Naam, kuna mtu hajafahamu? Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alhamdulillah.